Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Jumapili ya Machi 19, 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga watakuwa ni wenyeji wa klabu ya US Monastir kutokea pale Tunisia, lakini huu utakuwa ni mchezo wao wa raundi ya tano wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Monastir anakuja hapa akiwa tayari ameshafuzu hatua ya robo fainali, kilichopo ni anatafuta nafasi edha ya kwanza au ya pili ili kuweza kupata mpinzani mdhaifu wa kundi jingine, kwa sababu anaongoza kundi anakutana na timu ambayo imeshika nafasi ya pili wa kundi nyingine, ambapo wengi wanaamini ni huwa ni timu ambayo inaonekana sio imara kama ambayo inashika nafasi ya kwanza. Yanga wenyewe wanahitaji alama tatu ili na kuhakikisha safari ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Huu ni mchezo muhimu, Yanga wakiingia wakiwa na kumbukumbu ya kufungwa magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza uliofungwa pale Tunisia katika uwanja wa Rades. Kuelekea mchezo huo, hawa hapa ni US Monastir wakiwa wamejiandaa dhidi ya Yanga.
Naam bwana, hao ni maaskari, hao ni wapambanaji, hao ni mashujaa, na kufanya hivyo, hao ni watu ambao wako hapa kwa ajili ya kuweza kuwakilisha vyema kabisa taifa lao la Tunisia, lakini hao ni wachezaji wa US Monastir, moja ya klabu bora kabisa kule Tunisia, wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya kile kitu ambacho kimewasukuma kuja hapa. Sababu ya kwanza kuingia kwenye uwanja ni kufanya mazoezi madogo madogo kwa ajili ya kutengeneza kila goli moja ananunua shilingi milioni 5. Huyo ni Madam President. Madam President ameweka hela nzuri kwelikweli kwa ajili ya watu wote ambao wataweza kufanya nani ambaye ataondoka na hela hizo? Je, Yanga mara nyingine tena kwenda kuchukua mara ya tatu pesa ama atakwenda kufeli? Hakuna anayefahamu, mimi sijui, wewe hujui. Kifupi nobody knows, ila tufahamu tu ya kwamba mpira ni dakika 90 tu, dakika 90 zitakwenda kuamua kwamba nani mwanaume, nani si mwanaume. Huu ni mchezo ambao umeshika hisia za watu wengi sana kunako mitandao ya kijamii.
طارق، وين الكراسي اللي يعني يحبوا عليهم؟
Penalty VAR no penalty. Kwa Chemali yeye ana jumla ya pointi 2 kuliko mtu wa mwisho ambaye kwa mtu wa nne kwenye kundi B, kwa maana kwamba ana jumla ya pointi 2, kwa maana kwamba US Monastir yeye ana pointi 10, Young African ana pointi 7 na TPA Bamako mwisho na USGB Bamako ambapo mchezo ambao utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 mchezo ambao utakutanisha Monastir dhidi ya Young African, na kama ikitokea Young African akaweza kujaza alama 3, kwa maana kwamba ikitokea akamfunga kwa magoli yoyote US Monastir atakuwa na jumla ya pointi 10, na ikitokea bahati mbaya Young akafungwa, basi yeye US Monastir ataongezeka pointi, atakuwa na jumla ya pointi 10. US Monastir ni timu ambayo inaongoza kundi, ni timu ambayo ina pointi nyingi kuliko timu yoyote kwenye kundi wa pamoja. Wa kwanza ni US Monastir, wa pili ni Young African ana jumla ya pointi 7 na wa tatu kama nilivyoweza kujuza hapo mwanzoni, huyo ni TPA Bamako
علينا.
Hakuna ambaye anafahamu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaamuliwa kwa dakika 90, iwe ni ushindi, kufungwa ama kuamua kwamba nani ila ni kusidi ama.